Ilikuwa ni saa 4:30 asubuhi Jumanne ya Februari 5 mwaka huu katika shule ya msingi Kalalasi wilayani Kalambo mkoani Rukwa. Wanafunzi wanapaswa kurudi darasani baada ya mapumziko mafupi. Lakini mwalimu wa zamu katika shule hiyo Thomas Stefano anapigwa butwaa kuona wanafunzi hawaingii darasani licha ya kengele kuwataka kurudi ili waendelee na masomo. Kuangalia nje, anaona kundi la wanafunzi huku kelele na mabishano yakizidi kupamba moto. Ilibidi niwafuate kuona nini kilikuwa kinafanyika. Kufika tu nikakuta wakikiua kiumbe cha ajabu ambacho kina umbile kama binadamu kinachoelezwa kutembea maeneo ya shuleni. Awali nilijua kuwa ni chura, ila baada ya kukimwagia maji nikaona kweli kiumbe hicho kinafanana na binadamu, anaeleza mwalimu huyo ambaye amefundisha shule hiyo ya msingi Kalalasi kwa miaka 4 sasa. Kimuonekano kiumbe hicho kinafananishwa na binadamu, ila tofauti ni kuwa ni kidogo chenye urefu wa kati ya sentimita 12 hadi 15 tu. Mwalimu Stefano anathibitisha kuwa kiumbe hicho kiliuawa, ila polisi walikichukua na kupelekwa kwa wataalamu kwa ajili ya uchunguzi zaidi kujua kama ni binadamu au la. Shuhuda wa tukio hilo aliyejitambulisha kwa jina la Nicodemus Kapele amesema kuwa kiumbe huyo aliyeonekana maeneo ya shule hiyo nyakati za asubuhi na kuzua taharuki miongoni mwa wanafunzi na walimu shuleni hapo, hali iliyopelekea wanafunzi kuanza kushambulia kiumbe hicho kwa mawe na hadi kuuawa. Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Billy Filipo anathibitisha taarifa hiyo, japokuwa hakuwa tayari kueleza zaidi kwa madai kuwa aulizwe aliye juu yake kimamlaka. Jeshi la polisi mkoani Rukwa limethibitisha uwepo wa tukio la uwepo wa kiumbe cha ajabu katika maeneo ya shule ya msingi Kalalasi. Akizungumza na Daily News Digital leo Alhamisi asubuhi, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Rukwa George Kyando amekiri kutokea kwa tukio hilo Jumanne wiki hii Februari 5 mwaka huu 2019. Haya ndiyo mahojiano kati ya mwandishi Ombeni Utembele na kamanda wa polisi mkoani Rukwa George Kyando.
Unaongea na Ombeni Utembele kutoka Daily News Digital.
Ndio ndugu yangu.
Samahani, kuna taarifa tumepata hasa zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na tukio la kiumbe cha ajabu kuonekana katika shule ya msingi ya Kalalasi.
Ndio. Ni sahihi kabisa kama ulivyosema, kiumbe hicho kilionekana,
Ndio.
taarifa unayotoa ni sahihi.
Sawa sawa. Na labda kuna mtu yeyote ambaye atakuwa labda aliathiriwa au kujeruhiwa kutokana na tukio hilo?
Kiumbe cha ajabu, kiumbe kadogo dogo tu, akajajeruhi mtu, wala hakuna pia athirika kutokana na kiumbe hicho.
Sawa sawa. Na chanzo labda wananchi wanasema inaweza ikawa nini kutokea kwa kiumbe huyo?
Wengi wanahusisha na masuala ya kishirikina, lakini sisi kama jeshi la polisi tunafanya tumekikabidhi kiumbe hicho
Ndio. Ndio. Ndio.
tukajaribu kufanya identification kwamba je, ni human being au ni kitu gani?
Sawa sawa.
Maanake morphologically ni kama mtu, kina shape ya binadamu, lakini sasa sio binadamu wa kawaida.
Ndio.
Kwa hiyo tumekabidhi kwa wataalamu wa afya ili waweze kufanya utafiti, je, huyu ni binadamu kweli au sio binadamu au ni kitu gani?
Ndio.
Ndio.
Nashukuru sana kamanda.
Asante ndugu yangu.
Asante sana.
Endelea kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa habari na matukio mbalimbali yanayotokea ndani pamoja na nje ya nchi. Mimi naitwa Brown Jonas.